Hapana, that's not your friend. That's not your friend.
Babe, wewe ndio umekosi.
Ni wapi?
Umekosi kila time nikikupigia uko busy. Hadi unanga time yangu 24/7.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nikiwa mtaa tuko pamoja, unanipreshanga ati babe tutakula nini? Na nakusho niko na do nakupea, si ndio? Na kama tuseme nikuje tukae naye ati tutakula mapenzi. Keja nafaa kulipwa, una get. Bills nafaa kulipwa, tokens nafaa kulipwa, kubuild time yako aje?
Babe, hata kama unafaa kubuild time yangu.
Time yako aje?
Juu kila
Siko. Ala. Ushinde hapo, usinifuate.
Hey, washa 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 washa. Washa kuna wenye wanakam. So guys, thank you so much for 13,000 subscribers. We are about to na niko na couple fulani tumeona. Naje bro?
Ah, poa poa.
Uko fiti?
Ah, niko fiti.
Sasa manzee, mimi naitwa Raf. Kuna kitu tunafanyanga hapo hivi inajiita couple interviews, kitu kaa hiyo.
Oh, wazi wazi.
Sijui kama ushaisikia, ushaiona kitu kama tuseme loyalty test hivi.
Ah, nishaicheck kitu kama loyaltytest, nishaiwatch.
Ushaiwatch?
Eh, nishaiwatch.
Kwani saizi loyaltytest ni ya trend ni yaani kila mtu saizi anajua hiyo kitu.
Eh, eh.
Eh? So bro, sisi tuna okay, hatuko hapa kuharibu ama nini, usije ukafikiria vibaya, but tunafanya kitu tunajiita okay, tukipata kama couple iko loyal, kuna zawadi tunapeanga.
Mhm.
Unaona?
Mm, mm.
So tukipata maybe nyinyi hapa hivi maybe mko loyal, kuna kazawadi.
Mhm.
Cameraman wangu kuna zawadi tunapea. Unaona?
Oh, wazi wazi. Mm.
So are you ready for it?
Ah, tuko tayari mbaya.
Ama mlikuwa mnaenda wapi kwanza?
Ah, tuko tuna tu vitu kejani kwa nyumba, but kama ni loyaltytest, we are ready for it. Ama naje babe?
Na tuko sana.
Mhm.
Uko sawa?
Mhm.
Eh, brother, unaona kuna mama mrembo kweli hapa.
Mm.
Wako peke yako ama kuna ama nyinyi si macouple, ni marafiki tu?
Mzee, tuko couples.
Macouple unaitwaje?
Naitwa Isabel.
Achana nayo tu. Eh, jina ni ngumu. Bro, unaitwa eh?
Ah, mi naitwa Pablo.
Pablo.
Mm.
Sasa sisi tusonge nyuma kidogo, kuna gari.
Mm.
So Pablo na hiyo jina nyingine sijui. Bro, uko na miaka ngapi hivi?
Ah, mi sahi mi niko na 22 years old.
22?
Yeah.
Mama?
I'm 20.
20, so mmechana na 2 years.
Exactly.
Mmedate for how long? Unajua hii kitu lazima niulize pole pole, hata mmedate for how long? Ama wacha niulize mama, mama mmedate for how long?
Ah, muulize.
Wewe labda wewe ndio unaweza jua hii kitu.
Almost a year.
Hiyo.
Mm.
So bro, umepata mama wapi? Hiyo one year ulikuwa umempata wapi?
Ah, nilikuwa tu shughuli, nilikuwa nimetoka tu job kama kawaida Ngong Road. So tulikuwa tunaenda town nikampata kwa gari na alikuwa anakaa ako lonely. So nikabonga tu na yeye.
So mlipatana kwa gari?
Eh.
Eh.
So unajua liko tu nika God manze. Yeah, tukaongea na yeye, tukachange numbers, then after that tukarealize actually we stay in the same area like
Oh, mna stay area moja.
Yeah.
yeah, but mi nilikuwa fan na yeye kidogo.
Oh.
Eh.
Okay, so haina mambo. Mimi niko hapa tu kutengeneza ndoa bro. Kunyorosha ndoa, si ati kuharibu.
Eh, wazi.
Tunahakikisha ndoa ziko at least mko loyal, si ndio?
Mm. Mhm.
So trust na mtrust ngapi wewe kama wewe?
Ah, kuangalia macho yake na mtrust.
Mbona na doubt?
Like seme tu 95.5.
95, kwani hizo zingine umepeleka wapi?
Hizo zingine nimejiekea.
Uko sawa na yeye?
Siko sawa. Niko sawa cause hiyo 95 nafaa kujijazia. Yeah.
Wewe unampea ngapi?
Nampatia 99.9.
Wow.
Cause hakuna mtu perfect.
Bro na Oh, so bro, lakini yeye anakutrust karibu yake yote.
Bana.
Wewe ndo at least uko kidogo, wewe si at least wewe ndo kidogo kuna doubts kwake.
Eh.
Lakini haina shida. Sasa tunataka tu kujua kama mko loyal manze.
Mm.
Sisi tunapitia tu masimu kama hiyo, tukipata mko loyal ni sawa, tukipata mko loyal pia kuna kutengeneza pia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unajua watu wanasemaga loyaltytest ni kuharibu ndoa, lakini si kuharibu ndoa, ni kujua hali ya partner wako ako aje, si ndio?
Mm. Yeah. Mm. Ah.
Sasa manze, si mko na masimu tufanye ile kitu.
Ah, niko na simu hapa. Ah.
Simu ni yako ama ni mama yako iko?
Hata ni yake juu nilimwekea tu kwa mfuko juu karibu pale hivyo anguke kidogo, lakini niko namsaidia.
Oh, umechukua simu kaweka kwa mfuko. But yako iko wapi? Unajua mama hatuwezi search mama wewe una simu.
Mama, simu yako iko wapi? Simu yangu iko wapi?
Sasa simu umebeba moja aje?
Lakini yangu nilisahau kwa keja, kwa nyumba.
Oh. Sasa mko sawa tukiangalia simu moja peke yake.
Ah, ni sawa. Juu hii ni ya mama, itabidi tuiangalie. Ama
Mama uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Mimi sina shida. Mimi bora tu msiniambie sijui mbona hujaangalia huyu sijui nini. Password nani ama bro wewe umeshika simu unajua password yake.
Naweza kuwa naijua. Ni hivyo, si ndio?
So mnajua chenye tunaangalia kwa simu eh? Bro, unajua chenye tunaangalia kwa simu kabla niendelee?
Labda nikiweza guess, labda ni ma SMS, ma message ama
Mama, umesave huyu aje?
Nimesave tu babe.
Babe.
Yeah.
Bro, wewe hujabeba simu. Sasa hii ni sasa lakini ni sawa tu. So tunaangalia mnaishi pamoja ama labda mnaishi kando kando lakini mmedate for one year?
Tunaishi separate.
Separate?
Yeah.
Okay, sawa. So tuingie kwa call logs kwanza tuangalie. Kuna Zebel, kuna new number, kuna Marianne. Nataka kuangalia kama kuna kwa call logs siwezi pata kitu ya maana. Acha niingie kwa message. Kwa message tuko na Abdi, tuko na eCitizen, tuko na Safaricom, tuko na Zebel. Zebel tumempata kule kwa call log. Tuko na shabiki.com, tuko na Mpesa, tuko na Safaricom, tuko na Viusasa, tuko na new number, Lin, Xgon, new number, Wanja, Arumi, sijui ni nini, Sami. Okay. To type nini? Hapa kuna mahali pa kusearch.
Haiwezi kosa.
Ngoja ni poa kusearch jina babe tu tujue natokea wapi. Abdi. Tuingie hapa sioni. Sitachukulia time mingi. Time kidogo tu hii ndio mwanzo simu ni moja, acha niangalie tu dakika kidogo tu afu tumalize.
Ah, sawa wazi.
Tuko pale kwa WhatsApp tuko na new number imetext morning, tuko na Marianne, tuko na Marianne tena, tuko na new number, tuko na Sheriff, tuko na Lynn, tuko na Leina KU, tuko na Stacy, tuko na Amira. Mam. Search kitu hapa hivi. Bebe wako ako loyal ni.
Haizi nidanganya.
Haizi kudanganya hapo, ngoja tu tuangalie tu.
Haizi ni cheat.
Nimetype babe. Unatoka umesema unaitwa?
Naitwa Isabel.
Ah, Isabel. Bro, umesema unaitwa?
Naitwa Pablo.
Ah. Acha niangalie. Umesema umemsave huyu babe.
Yeah.
Huku msave Pablo.
Ah.
Babe, kwa hivyo natoka kwako bro. Hani. Nitoka tuko Honorable Rachel Tabitha. Huyo ni MP ama ni nini bwana?
Mheshimiwa.
Kuna hadi namba ya mheshimiwa.
Eh, juu.
Hapa basi sioni kitu. Hapa kwa message sikuangalia vizuri. Bro, wewe unafaa kunisaidia hapa. Unaguzaga hii simu kweli?
Labda saa zingine natumianga hiyo simu. Labda naweza kuwa najua vitu zingine hapo ndani. Juu haizi nidanganya, haizi ni cheat. So she's loyal and I believe Naweza kuwa najua vitu mingi hapo ndani kwa simu.
Tena tuingie message one by one. Mimi siwezi kaacha hivyo. Unajua hii simu sijapata kitu yenye inakaa manzi na cheat. Acha tuangalie vizuri, tuanze. Nimerudi kule kule kwa message niangalie vizuri. Kwa Abdi. Abdi ni nani?
Abdi ni rafiki tu.
Rafiki?
Yeah.
Bro, nimeangalia Abdi. Hebu kwanza niangalie. Bro, unajua mtu anaitwa Abdi?
Ai, Abdi.
Ngoja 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 niangalie namba. Ni kwa message, si kwa WhatsApp. Unajua kwa message sikuwa nimeangalia vizuri. Okay, kwa Abdi kuna message Abdi ndo ametuma. Abdi ndo ametuma hello sexy na emoji za love. Alafu akajibiwa hey hey handsome mambo. Then akapoa sana darling, akaambiwa nimekuwa nikikumiss sana si. Akaambiwa ati wow, can we meet now for a talk? Akajibiwa yes, why not my love. Then si ni come kwako cause kuna kitu urgent nadai kuambia babe. Akajibiwa nini hiyo my love? I'm expecting.
Huyu Abdi ni nani?
I'm expecting. Then akaambiwa really really okay sawa. I'm expecting.
Babe.
Soma hizo message peke yako ndio tuone kama maybe nasema vitu zangu ama Abdi umesema rafiki yako.
Yeah, ni rafiki tu.
Hakuna kitu inaendelea kati yako na Abdi.
Hakuna.
Wa. Sa mpaka nakuita sexy. Na una mreply hey handsome mambo. Sa uko sure ni best yako ama ni mtu wako?
Ni best peke yake, hakuna kitu yenye inaendelea hapo.
Niambie tu ukweli juu hadi kama ni ubeste kuna vitu zingine juu si unajua mimi na wewe tuko kitu kimoja. Sa mbona nakutext hello sexy? Wewe unajua venye jina ni sensitive sana babe.
And I expect, by the way, hujasoma hapa, I'm expecting your kid.
Mlikuwa mwenda wapi na umse?
Hakuna penye tulikuwa tunaenda.
Mbona nakwambia I'm expecting you?
Ni kuongea tu.
Ama zile masaa mi huenda job mnapatananga na sijui.
Hapana.
Uko sure? Niambie tu ukweli.
Tunaendanga tu kuongea.
Lakini hadi kama ni kuongea, hebu imagine hizi text. Mimi hadi ingekuwa ni simu yangu nimebeba nimetembea nayo alafu upate kitu kama ungefikiria aje?
Singefikiria poa.
Na saa unataka mimi nifanye aje? Abdi ni nani surely? Niambie tu ukweli. Abdi ni nani?
Mi humchukulia tu ka rafiki.
Acha lakini unajua si poa juu unaniambia huyu msee ni rafiki yako. Mpaka anakutumia mpaka na emoji. Hii si ni emoji, hebu angalia si ni emoji ama na bado tena hapa chini, si hizi ni ma emoji na monkey imefunika ni macho ama ni mdomo?
Yeah. Yeah.
Eh, mdomo. Why? Hebu kwanza shika simu yako uconfirm kitu vizuri juu mi si poa. Kumbe unashindanga job na kumbe uko na huyo Abdi. Abdi ni nani? Mlipatana na Abdi wapi? Mlipatana na Abdi wapi? After all nimekufanyia babe for real. After all nimekufanyia. Nikakupanda venye tu huko. Mpaka mother in law anajua karibu kulipa hadi mahari. Alafu unanifanya hivi na Abdi.
Babe, si ni venye
Mtapelekana na Abdi wapi?
haunanga time yangu.
Hapana, si mimi hujua natafuta job ndo tuko na maisha poa.
Hata kama unatafuta job nafaa kuwa kumake time pia kuspend na mimi.
Na bado si unajua dondo kila kitu kwa hii dunia. Ama utakula mapenzi. Tutakaa chini tukule mapenzi tungoje ndaye mapenzi ikuje tukule.
Hata kama nakupigianga simu unaniambia uko busy, uko busy.
Hapana, we hiyo si poa, hiyo si poa, hiyo si poa kabisa, si poa. Si poa. Mlipatana na Abdi wapi sasa? Mlipatana naye wapi? Mlipatana wapi na yeye? Eh, mlipatana na msee wapi? Juu mi najua usi best yako. Mnatumiana mpaka emoji. Hapana, that's not your friend. That's not your friend.
Babe, wewe ndio umekosi.
Ni wapi?
Umekosi kila time nikikupigia uko busy. Hadi hunanga time yangu 24/7.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nikiwa mtaa tuko pamoja, unanipreshanga ati babe tutakula nini? Na nakushow niko na do nakupea, si ndio? Na kama tuseme nikuje tukae naye ati tukule, tutakula mapenzi. Keja nafaa kulipwa, una get.
Bills zinafaa kulipwa, tokens zinafaa kulipwa, kubuild time yako aje?
Babe, hata kama unafaa kubuild time yangu.
Time yako aje?
Juu kila time mi najua mwenye uko na yeye huko. Juu kila time unaniambia uko busy.
Mi job mi hushinda nikiwa busy. Kwanza nakunga place niko close kabisa hadi siwezi onekana na wasee. Natokanga tu zile masaa nikifika masaa kufunga kama hizo masaa 3 nafunga ofisi natokea na kuja mtaa. Ka leo si umeona niko na wewe, mbona unaniambia ati I'm not always available for you? Na sasa tuko na wewe. Then all of a sudden all this. Mbona? Why are you playing with my feelings? Why? Why?
Babe, pole.
Ah, pole pole saidi. Pole ya nini? Pole saidi. Unaweza niconvince nikuamini kweli?
Yeah.
How? How? Let me listen, tell me.
Sijaamini kufanya hivi.
Hakuna, hakuna. Fanya hivi, kama mani Abdi atakupea time, endeni mkule mapenzi na huyo Abdi, sawa? Mimi siko.
Babe, pole.
Mimi siko, pole yani mimi siko. Mimi siko. Ah, mimi usinifuate, mimi siko. Ala. Ushinde hapo, usinifuate.
Hey. Cameraman, cut tu. Kumeharibika, cut tu, cut tu, cut tu. So guys, let's meet in the next video. Thank you so much guys for watching.